Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 29 mwezi wa 12 2024, siku bora kabisa ambayo tunaenda kumalizia mwaka 2024 tuingie mwaka 2025. Kitu ambacho kizuri ndugu zangu wa mnyama Simba wazee wa wela, mnyama Simba amerejea jijini Dar es Salaam kujiandaa mchezo wake wa CS Sfaxien kupiga Januari pale nchini Tunisia. Kocha Simba amesema wachezaji wamepewa mapumziko siku mbili uwanjani katika dimba la Mo Simba Arena kujiandaa na mchezo muhimu kabisa ambao utakapigwa pale nchini Tunisia wakivaana na CS Sfaxien ya pale Tunisia. Simba Sports Club imetoka kushinda mchezo wake wa mwisho wa ligi dhidi ya Simba Black Stars bao 1-0, bao pekee lilofungwa na Fabrice Ngoma kwa cross nzuri kabisa ya Jean Charles Ahoua anazidi kuweka nafasi yake nzuri ya assist na mchango katika mabao katika timu ya Simba Sports. Kwa sasa siku ya leo na taarifa bora kabisa ya usajili wa mchezaji kutoka pale Ghana katika timu ya Asante Kotoko ya Ghana, ni kiungo mshambuliaji ambaye anakipiga pale katika timu ya Asante Kotoko ya Ghana, anaitwa Stephen Amankona, anakipiga timu hiyo ya Asante Kotoko ya Ghana mwaka huu 2024 2025. Stephen Amankona ni mchezaji gani? Ni nani? Anatokea wapi? Anacheza nafasi gani? Huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa nchini Ghana mwaka 2000 tarehe 30 ya mwezi wa tatu na mpaka sasa na miaka 24, maana bado ni kijana na nguvu na ana uwezo wa kufanya makubwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Katika nafasi ya michezo au nafasi ya football hapa Afrika, ametumia vilabu kadhaa, miongoni mwa hivyo mwaka 2016 mpaka 2020 amecheza timu ya Berkane Chelsea, amecheza michezo 90 na kufunga mabao 25. Mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 amecheza timu ya Asante Kotoko ya Ghana na amefanya makubwa katika timu hiyo ya Ghana. Lakini mwaka 2023 alirudi tena timu yake ya mwanzoni ya Berkane Chelsea na kucheza michezo 29 na kuisaidia timu hiyo kuibuka na ushindi au kufunga mabao 19 katika karia yake ambayo amecheza katika timu hiyo ya Berkane Chelsea. Lakini msimu huu wa 2024 2025 amerejea tena Asante Kotoko ya Ghana na mpaka mnyama Simba anahusishwa na mchezaji huyo anaitwa Stephen Amankona anayekipiga pale katika timu ya Asante Kotoko ya Ghana. Kumbushe Steven Desse Mukwala ametokea pale Asante Kotoko ya Ghana. Je, na huyu atadondoka mnyamani, atadondoka Msimbazi? Tusubiri tuone gani ambacho kitawekwa chini ya uongozi wa Simba Sports Club ambao mnyama Simba mpaka sasa anafanya mambo makubwa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe mchezaji huu Stephen Amankona katika mchezo ambao amecheza Asante Kotoko wa Ghana na 11 Wonders alitoa assist mbili muhimu na kuisaidia timu hiyo kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya 11 Wonders. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni threat akiwa uwanjani, ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi katika timu hiyo. Ikumbuke mnyama Simba ana viungo kadhaa washambuliaji ikiwemo Kibu Denis Mkandaji, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Ladack Chasambi, Awesu Awesu ni wachezaji kadhaa ambao wanapatikana katika hiyo nafasi ya Simba Sports Club ya kiungo mshambuliaji, bila kumsahau Joshua Mutale Budo. Inasemekana huyo ndiye anayempisha mchezaji huyu Stephen Amankona kuingia kwenye kikosi cha wazee wa ubaya ubwela mnyama Simba ambaye anafanya makubwa katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa yupo kileleni akiongoza kwa pointi 40 mbele ya Young Africans. Simba Sports Club imemaliza mzunguko wa kwanza ikiwa imefungwa mabao 5 pekee na imeshinda michezo 12, imesare mchezo mmoja na imepoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba anafanya makubwa zaidi hapa Tanzania katika ligi kuu bara na pia anafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Hassan Teze Simba, nitafute Instagram yangu @HassanTezeJunior, lakini pia pita kwenye Facebook yangu @HassanSimba_TZ, lakini pia usisahau kupita kwenye page yetu ya Nteze Media TZ. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nashukuru sana kwa dhati wote ambao wanaendelea kucomment, kushare na kusubscribe channel yetu ya Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Muda wote tunakupa taarifa zote ambazo zinamhusu mnyama Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela, watoto wa jiji la Dar es Salaam wa Kariakoo. Mimi ni Hassan Teze.